Tumsifu Yesu Kristu. Karibuni sana wapendwa watazamaji wa IMANIHAI TV. Leo ni mwendelezo wa kipindi chetu cha mahojiano kuelekea uzinduzi wa parokia Bikira Maria Imakulata Pande Msakuzi. Na leo tuna ugeni wa paroko msaidizi wa parokia Bikira Maria Imakulata Pande. Tutasikia mengi sana juu ya uzinduzi wa parokia ya Pande na mambo mengine zaidi. Karibu ungana nami mwandishi wako Beata Mariseli kutoka IMANIHAI TV. Mpendwa mtazamaji wa IMANIHAI TV, kama nilivyokuelezea hapo awali kuwa tuna ugeni kutoka parokia ya Bikira Maria Imakulata Pande, na leo tunaye paroko msaidizi wa parokia ya Bikira Maria Imakulata Pande. Atatuelezea maana ya uzinduzi wa parokia na maandalizi ya uzinduzi wa parokia Bikira Maria Imakulata Pande. Karibu sana baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunaomba ujitambulishe.
Kwa majina anaitwa Padre Joseph Nkusi, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mimi ni paroko msaidizi wa parokia ya Pande Msakuzi Bikira Maria Imakulata. Asante.
Baba, nini maana ya uzinduzi wa parokia?
Asante. Tunapozungumzia neno uzinduzi, ni neno la kawaida, neno la Kiswahili, lakini ni neno ambalo linatokana na kitenzi kuzindua. Neno hili uzinduzi lenyewe linaweza likawa na maana kama tatu hivi. Maana ya kwanza inaweza kuwa ni kutoa kitu katika hali ya ubumbuazi, hali ya kutokufahamika na kukifanya kifahamike. Maana ya pili ya kuzindua inaweza kuwa ni kumfanya mtu afahamu vitu ambavyo alikuwa hajui mwanzo. Lakini maana ya tatu ya kuzindua inaweza kuwa ni kukifungua kitu kwa mara ya kwanza na kukifanya kitumike. Sisi katika nchi yetu tumekuwa mashuhuda kwamba tunao utamaduni wa kuzindua miradi mbalimbali ya kimaendeleo, na hasa kupitia zile mbio za Mwenge. Tumekuwa tukizindua miradi ya kimaendeleo ikiwemo mashule, ikiwemo barabara, ikiwemo taasisi mbalimbali za afya na kadhalika. Lakini hata katika mazingira yetu ya kawaida tumekuwa tukishuhudia kwaya zikizindua album zao, ama wasanii wakizindua lebo mbalimbali za mziki na kadhalika. Kwa hiyo ni neno la kawaida, ni neno la kawaida na ambalo tunalitumia mara nyingi. Sasa nikija katika swali lako ambapo unauliza nini maana uzinduzi wa parokia. Tunapozungumzia kwamba uzinduzi wa parokia ni ile hali ya kufungua parokia, kwamba parokia sasa inatangazwa rasmi na inakabidhiwa kwa paroko pamoja na waamini wote, ili ianze sasa kuwa huru kujitawala na kufanya shughuli zote zile za uinjilishaji na huduma zote za kiroho kwa kadiri ya sheria na taratibu zilizopo katika jimbo husika. Asante.
Baba, baada ya kutuelezea maana ya uzinduzi wa parokia, nini maana ya parokia?
Tunapozungumzia parokia, tunazungumzia ni jumuiya ya waamini wa Kristo wa mahali fulani katika jimbo ambao wanakusanyika katika kanisa pale kusali na kuadhimisha mafumbo mbalimbali ya uokovu wetu. Lakini tukizama kwa kina na kupata maana sahihi ya parokia, tunaposoma katika mkusanyo wa sheria kanuni za Kanisa Katoliki, sheria namba 515 aya ya kwanza inatupa maana nzuri sana ya parokia. Sheria ile inasema kwamba parokia ni jamii ya waamini wa Kristo ambayo inaundwa katika muundo wa kudumu katika kanisa mahalia. Shughuli za uchungaji ama uongozi wa parokia zinakabidhiwa kwa paroko chini ya mamlaka ya askofu wa jimbo. Kwa hiyo parokia kama parokia ni jumuiya ya waamini ambayo inaundwa na mapadre na waamini waliokuwepo pale. Lakini hawa wote wanakuwa chini ya kiongozi mkuu wa jimbo ambaye ndio askofu mkuu. Kwa mfano hapa katika jimbo letu hili Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, yeye ndiyo msimamizi wa maparokia yote, ndio mmiliki wa maparokia yote ya jimbo, na anawaweka maparoko kufanya kazi kwa niaba yake. Na sheria hiyo ya 515 kipengele cha pili ama aya ya pili inaeleza vizuri kwamba ni askofu peke yake mwenye haki ya kutangaza parokia ama kufuta parokia na kufanya mabadiliko katika.
Samahani hapo baba. Kwa hiyo asipotangaza kuwa parokia haiwezi kuwa parokia.
Ndiyo,
Na akifuta hapo ndo tayari imefutwa kabisa.
futwa.
Hamna msamaha.
Inategemea na wakati, labda na baada ya vipengele fulani kufuatwa, basi inaweza ikarudishwa katika.
Ni makosa gani ambayo anaweza akafanya sasa isiwe parokia?
Makosa yanaweza kuwa mengi, ikiwemo labda makufuru, kama watu wanafanya kufuru mbalimbali.
Kama zipi?
Inawezekana watu wakawa baada ya kumwabudu Mungu wanatumia madhabahu kufanya mambo ya kishirikina na mambo mengine yasiyofaa. Hapo askofu anaweza kusimamisha huduma zote za kiroho na waamini wakaelekezwa kwenda sehemu nyingine. Tunapozungumzia parokia pia, sheria za kanisa, sheria kanoni, mkusanyo wa sheria kanoni za kanisa inaeleza kwamba parokia kama parokia ni lazima iundwe na watu wa eneo fulani. Sheria kanoni namba 518 inaeleza kwamba lazima iundwe na watu wa Kristu wote wa eneo fulani. Kwa mfano kama katika eneo letu hili la Pande Msakuzi, sisi tunaitwa parokia ya Bikira Maria Imakulata Pande Msakuzi. Lakini ukitoka hapa ukisogea mbele kidogo kuna parokia ya Makabe. Ukienda upande wa kushoto huko kuna parokia ya Msakuzi. Ukipanda juu kidogo kuna parokia ya Mpigi Magoe. Ukienda huko tena kuna parokia ya Tegeta A. Sasa hata kama hao watu waliokuwepo hapa Pande Msakuzi wapo karibu kabisa na parokia ya Makabe, ni lazima hawa waamini hawa wajue ni wapi wanapopaswa kuwajibika.
Kwa hiyo kila sehemu pana mipaka, kila parokia ina mipaka.
Ndiyo, parokia lazima iwe na eneo maalumu, na ni lazima hawa waamini hawa wajue ni wapi wanapowajibika kulipa zaka, kutekeleza, kutoa michango mbalimbali na kuhudumiwa kiroho. Mwamini hapaswi kutangatanga, na inakuwa ni kitu cha ajabu kama mwamini anakuwa na parokia mbili tatu. Kwa mfano wewe unaishi hapa Pande Msakuzi, lakini unasema mimi nasali hapa Pande, lakini mimi parokia yangu labda ipo Mpitimbi Songea. Sema hii ndio parokia yangu. Umeona? Lakini sasa
Baba, naomba kuuliza swali. Kama bado umehamia labda parokia ya Pande, lakini bado una uongozi parokia nyingine, unatumikia parokia nyingine ukiwa bado hujamaliza uongozi wako, hautambuliki kuwa una parokia mbili?
haiwezekani. Ni kama ni kiongozi anabidi afuate taratibu zote kwamba sasa mimi nimehama kutoka katika eneo hili. Uhalali wa kuongoza anaupata kwa sababu anaishi pale. Yaani wewe utakuwa kiongozi labda wa jumuiya ya Mtakatifu Maria Imakulata kwa sababu unaishi maeneo yale. Mtu hawezi kutoka labda tuseme Kariakoo aje kuwa kiongozi wa jumuiya yenu. Kumbe huyu anapata uhalali wa kuongoza kwenye parokia fulani, labda parokia A, kwa sababu anaishi pale parokia A. Akihama kutoka parokia A kuja parokia B, manake anapaswa kuacha uongozi kule na kuanza maisha mapya huko alipo. Kwa sababu kila utapokwenda utalikuta kanisa, kila utapokwenda utawakuta waamini, na kila utapokwenda utakuta imani. Kwa hiyo lazima ushirikiane na wale. Tunapozungumzia neno hili parokia, kama tulivyokwisha kwenda kwenye sheria, lakini neno lenyewe parokia ni neno ambalo linatoka katika lugha ya Kiyunani ama Kigiriki, parokia, ambayo inamaanisha ujirani. Ujirani, kwamba watu wanaoishi jirani, kama wewe unavyoishi pale kwenu umezungukwa na majirani, haujazungukwa na bahari, umezungukwa na nyumba jirani. Kwa hiyo parokia inaundwa na watu wanaoishi kwenye ujirani, waamini wa karibu karibu wa maeneo yaliyo karibu, ndio wanaunda hiyo parokia, wakiwa chini ya paroko wao ama na mapadri wanaohudumia pale, wanasukuma gurudumu la uinjilishaji.
Labda baba utuelezee ni hatua gani za kuzingatia mpaka kuja kutangaza kuwa parokia.
Asante kwa swali zuri. Parokia ni hatua juu sana. Kabla hatujafika kwenye kilele kile cha kuitwa parokia, kunakuwa na michakato midogo midogo ambayo inaanzia chini. Nikiri kwamba taratibu hizi pengine zinatofautiana kati ya jimbo moja na jingine. Ninaweza nikaeleza kwamba labda kwa jinsi ninavyofahamu na labda msikilizaji wetu au mtazamaji wetu akasema mbona kwetu haifanyiki hivi? Sisi tunafanya hivi. Inategemeana na kiongozi jimbo, askofu jimbo, yeye ana mtizamo gani katika hilo. Lakini zipo kanuni za wazi ambazo ni za kawaida na pengine zinafuatwa na wote. Kabla hatujapata parokia huwa tunaanza na kigango. Lakini kabla kupata kigango, maana yake eneo lile panakuwa na waamini wanasali labda katika jumuiya na wanawajibika kwenda parokiani kwa ajili ya kusali misa. Unakuta baadhi ya waamini wanatoka mbali kweli mpaka kufika ilipo parokia pengine ni kilomita labda 5, 6, 7. Unakuta kuna watoto wadogo wanahitaji kupata mafundisho, kuna wazee wawezi kwenda. Kwa hiyo sasa hawa waamini hawa ambao ni wanajumuiya wanatafuta eneo. Ukishapata eneo